Na mtazamaji, karibu katika sehemu yetu ya mahojiano Jumapili hii. Kwa hii leo ni siku ya wanawake kote ulimwenguni, tumeamua kuja kujadili masuala ya wanawake na uongozi hapa nchini Kenya. Bi Maimuna, karibu katika studio zetu.
Asante sana Mwanaisha.
Naam, moja kwa moja mimi hupenda sana kurudi katika masuala ya siasa.
Naam.
Uchaguzi uliopita tulipata nafasi ya kuwachagua wanawake zaidi, ama ni kupewa nafasi tuwachague wanawake zaidi.
Nafikiri tulichagua.
Je, tulichagua kidogo, lakini kwa sababu kwa vile walivyochaguliwa ni kana kwamba hiyo ni yenu, chukueni. Ona, je, tumepiga hatua yoyote kutoka siku hiyo ama kutoka hatua ya kuchaguliwa kwa wanawake bungeni?
Asante Mwanaisha.
Naam.
Na nafurahi kwamba leo tuwazungumza masuala ya kina mama ikiwa ni siku ya kusherehekea kina mama ulimwengu mzima.
Naam.
Na tukisema twasherehekea mengi. Twasherehekea katika uongozi, twasherehekea katika taaluma, twasherehekea kwenye elimu.
Naam.
Kwa ujumla ulimwenguni kuna mabadiliko, wakina mama wamepata nafasi kwa nyanja mbalimbali.
Naam. Naam.
Tukirudi hapa kwetu Kenya tutasherehekea kwa sababu pale tulipotoka ni mbali.
Ni mbali.
Je, tumepiga hatua? Ndiyo, tumepiga hatua kwa sababu tumepiga kura tukapata kina mama 47.
Zipi? Naam. Naam.
Na pia katika katiba yetu mpya tumeona kwamba kuna nafasi zaidi za kina mama. Sehemu ya kaunti ilipoonekana kwamba idadi ya kina mama sio wengi waliochaguliwa, ikabidi kuongezwe kina mama wengine kwa zile nominations za kaunti zikaongeza idadi ya kina mama, na hiyo yatokana na katiba mpya.
Naam. Naam. Count. Naam.
Na ukiangalia kama ingekuwa hakuna ile nafasi katika katiba, ingekuwa hatungeweza kupata idadi ya kina mama, lakini tumeweza kupata
Akina mama. Lakini zile nafasi ziliundwa ili wanawake
kabisa.
wajifunze kuingia katika maeneo ya uongozi sawa sawa na wanaume. Je, kwa mtazamo wako, mwaka ujao tuko katika harakati za kampeni tena, je, wamejifunza lolote? Tukiangalia katika bunge, maeneo ya kaunti, eneo bunge ya kaunti, je, wanawake wamejifunza lolote, wale wanawake viongozi waliochaguliwa?
Wajua hatuwezi kupima kujifunza, lakini tuweza tukuona, je, kuna maendeleo yoyote yanaonekana tangu kina mama hawa walipoingia?
Naam. Naam.
Na kusema kweli kina mama wamejitokeza, na wengi wao ambao tuwasiliana mara kwa mara, tuona miradi yao wanaofanya kwenye maeneo yao, na maeneo yao ni makubwa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna changamoto kidogo, tusiseme kwamba wamejifunza tu, lakini wamepata changamoto nyingi kwa sababu wamekuja katika uongozi lakini hawana ule mfuko wa kuweza kufanya maendeleo, bado wako katika kutafuta na wao wapewe mfuko.
Naam. Naam.
Ukiangalia hizi sehemu maeneo ya bunge wanao mifuko yao ya kujisaidia, lakini kina mama hawakupewa
Naam. Naam. Lakini walipatiwa kidogo kidogo.
kidogo, haijafika kiwango ambacho maeneo yao wanaosimamia, kwa sababu kina mama 47 waliokuja ni sawa sana eneo la gavana, na ukiwa huna ule mfuko twatarajia kitu gani?
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni muhimu kwamba wapatiwe ule mfuko, alafu wale watakaokuja mara ya pili na wao watakuwa na namna ya kuweza kujiangalia na kuleta maendeleo.
Kitu gani? Naam.
Lakini hatua kubwa tumepiga, kwa sababu sipo tulipokuwa hapa, tulikuwa sehemu ambapo hatupigii kura.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo idadi ya kina mama ilikuwa hafifu sana
Lakini je, jamii imekubali sasa? Unajua kupatwa nafasi ni moja na jamii kubadilisha fikra zao kwamba mwanamke anaweza kuteuliwa kama mwanaume vile vile. Je, jamii imekubali kwamba wanawake wanaweza kuongoza?
kwa idadi fulani.
Naam.
Wale waliochaguliwa karibu wanawake 18 katika maeneo bunge, sio wengi.
Naam.
Kwa hiyo jamii haijakubali sana, kwa sababu kama jamii ingekubali basi tungeona wale MCAs wamechaguliwa kina mama wengi, lakini majority wengi wao si kina mama.
Wengi. Naam.
Kwa hiyo kuna tatizo hapo, kwa sababu kina mama wamejitokeza, lakini je, wapigaji kura mbona hawataki kuwapigia kina mama?
Naam. Mama kura.
Hili ndio tatizo kubwa ambao linaacha kina mama wakawa hawezi kuteuliwa.
Ehe.
Si kwamba kina mama hakujitokeza, wamejitokeza kwa wingi sana. Tatizo lingine kubwa ni vyama vya kisiasa.
Naam.
Inapofika wakati wa kuteuliana, yani primary zile, kuteua watu watakaosimama katika chama fulani, pale kina mama ndipo wanapoangukia, kwa sababu utakuta sasa tikiti yapewa mtu mwingine, hapewi mama, na wale kina mama kidogo waliopewa wamejitahidi, wameweza kuingia.
Naam. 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 Wamejitahidi. Sasa hapa tumefika, changamoto hizo zipo.
Naam.
Je, ni hatua gani kina mama walio katika uongozi wanastahili kuchukua Ama kujifunza zaidi ili katika siku za usoni changamoto ambazo tunakabiliana nazo hivi sasa hazitawakabili tena?
Kwanza wale ambao wako bunge tayari wanaweza kupigania kwamba sheria iweko kwamba asilimia fulani kila chama cha kisiasa iweze kuwapa tikiti wanawake.
Naam. Naam. Naam.
Kama kwa mfano 30% sasa hivi ukitaka tenda kina mama wanapata, vijana wanapata.
Naam.
Kwa nini wasisukume ikawa 30% kila chama iwe na viongozi wanawake wamepata tikiti yao?
Naam. Naam.
Hiyo itakuwa mfumo mmoja. Mfumo wa pili ni kwamba sasa na wao pia waanze kuhamasisha kina mama zaidi, kwa sababu idadi yetu ni kubwa.
Naam.
Idadi yetu ni karibu 51%, 52% katika nchi yetu.
Naam. Naam.
Kwa nini sisi kina mama tukiwa wengi kiasi hivyo hatuwezi kuwapigia kina mama wenzetu tukachukua uongozi?
Naam.
Kwa sababu uongozi na siasa na kuteuliwa kuchaguliwa ni numbers.
Naam.
Kwa hiyo kama sisi tunazo numbers, kwa nini sisi kina mama tusihamasishane? Tuseme wakati ndio umefika tuchague kina mama. Na wao pia lazima waoneshe mfano mzuri kwamba kama Margaret Kenyatta alivyofanya.
Naam. Naam.
Tumepata first lady wa kwanza, na angalia alivyojitokeza, ameweza kuhamasisha kila mtu kwa niaba ya kina mama, kwa sababu mradi wake ni wa niaba ya kina mama.
Amejitokeza, ana bidii. Naam.
Kwa hiyo kina mama walioko katika uongozi sasa, basi kazi kwao, lazima wajitokeze na wao waseme na sisi tuko mbele, tutaleta mradi fulani na sisi ndio tutakimbia nao.
Kazi.
Kama kwenye county leo ingekuwa Margaret Kenyatta anakimbia Nairobi, basi kina mama wote wa first lady wa huko kwenye county na wao wangeenda mbio zao wa kuchangishia, kwa sababu ule msaada unakwenda kwao.
Naam. Naam. Vile vile.
Kwa hiyo ni kusaidiana kazi.
Unakwenda kwao. Ni kusaidiana.
Naam.
Na kuna masuala mbali na masuala ya siasa, kuna masuala ya ajira katika kampuni za kibinafsi, kampuni za serikali.
Naam.
Je, wanawake wamefika pale wanapotakikana kufika katika masuala ya ajira? Wanapatiwa nafasi sawia na wanaume au wanaonekana wanawake kuwa na kifua zaidi kushinda wanaume katika nafasi za ajira?
Nafikiri masuala ya ajira inategemea na ujuzi wako na kisomo chako, ni muhimu sana.
Naam.
Kwa hiyo si kitu ambacho kinaweza kufanya kina mama wakarudi nyuma, kwa sababu kwa nyanja nyingi kina mama wamebobea katika private sector hizi.
Naam. Naam.
Lakini ni tofauti na siasa.
Naam.
Kule huwezi kwenda ingia kwa sababu una kifua. Kule utakwenda una makaratasi, kule utakwenda una ujuzi fulani.
Nani?
Kwa hiyo kama ni daktari lazima uwe na ujuzi wa udaktari.
Naam.
Na nafikiri ukiwa na ujuzi hakuna kipingamizi chochote. Yategemea na ule ujuzi wako, kwa sababu hapa hakuna shortcut kwamba waweza ukapiga story nyingi.
Naam. Naam.
Hapa ni uende na makaratasi na ujuzi wako. Kwa hiyo uwe mume, uwe mke, uwe kijana, uwe mzee, ujuzi ndo muhimu.
Naam.
Na ndo tofauti kubwa ya baina ya ajira na uongozi katika siasa, kwa sababu uongozi katika siasa ingekuwa yatumia mfumo wa ajira, basi tungepata kina mama wengi sana.
Naam. Na uongozi katika siasa. Malalamisho yamekuwa mengi kwamba unajua mtoto wa kike ni mama wa kesho. Watu wanalalamika kwamba mtoto wa kike amepatiwa nafasi zaidi, mtoto wa kiume amesahaulika. Hadi siku hizi angalia katika nafasi za kazi, wanaokwenda wengi kutafuta kazi ni wanawake kushinda wanaume, mtoto wa kiume anaachwa nje. Je, kuna ukweli wowote katika madai hayo na lipi linastahili kufanya? Je, ama imetosha katika zile harakati za kumuinua mtoto wa kike, zimetosha?
Nafikiri haya yametokana na zile harakati zilizofanywa kwa miaka mingi, kwa sababu kama ni miaka hii kadhaa iliyotokana na kwamba watoto wa kike wamepewa nafasi, ni kwa sababu enzi ndefu sana iliyopita ilikuwa ni watoto wa kiume peke yao.
Naam. Naam.
Kwa hiyo watoto wa kike ndio sasa wanaonekana. Kwa hiyo si vibaya kwamba tunaweza tukarudi tena nyuma sasa kuhamasisha na watoto wa kiume, kwa sababu na wao ndio kina baba wa kesho.
Kesho.
Kwa sababu ukiwa mama amesoma peke yake na kina baba wamebaki hahehohe, itakuwa ni shida sasa. Kwa sababu naye mama akiwa ngangari amesoma, na wanaume mara nyingi pia wapata tabu kupata wale kina mama mahodari.
Naam.
So nafikiri muhimu kupata hapa ni kupata balance, kuwe na vijana na kuwe na wasichana ambao wote wamesoma na wako katika hali moja.
Naam.
Pia maelewano yanakuwa mazuri unapokuwa kwamba mko katika hali moja, sio kwamba mmoja amemzidi sana mwenzake.
Naam.
Na ulimwengu wabadilika, ni ulimwengu wa digital huu. Sasa ukiwa kijana hayumo kwenye digital, msichana yuko kwenye digital, utakuwa na matatizo makubwa.
Naam. Lakini mbona kwa nini mara nyingi katika hali ya kumalizia pale wanawake wanapoonekana wako hodari zaidi wanaonekana kama tishio katika jamii? Hata sisi wenyewe wanawake kwa wanawake hatukubali kujumuika nao.
Mwanaisha, tishio ni kwa sababu Kuna mashindano mahali popote pale mnapokaa wanawake watupu, mnapokuwa mmechanganywa, kila mmoja na ujuzi wake, ajua, na kila mtu ana namna zake.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kwa dasturi, kwa sababu vile tu dasturi zetu zilivyo binadamu na vile mila na dasturi zetu, ilikuwa tayari wewe ukizaliwa ni mtoto wa kike tayari wajulikana msichana kazi zake ni fulani na mvulana naye kazi zake ni fulani.
Naam. Naam. Fulani.
Sasa yale haitoki haraka kuelewa kwamba sasa huyu mwenzangu ni mjuzi wa kitu fulani, bado tu afikiria kwa vile ni Mwanaisha na yeye ni msichana, hafai kusema kwa sauti kubwa, hafai kunishinda mimi kwa sababu ni kijana.
Nani? Naam. Naam. Naam.
Lakini sasa kwa sababu madhehebu yaenda yakibadilika, maisha yaenda yakibadilika, mambo yamekuwa mengine, sio mambo ya zamani kwamba ni wewe ni kukaa na kupika na kuangalia nyumbani.
Naam.
Maisha ni magumu pia, wanaume wataka usaidizi. Kwa hiyo mtu akiwa na mke wake ataka mke pia ambaye ana ajira, tuweza tukasaidiana kwa nyumbani.
Naam.
Kwa hiyo binadamu kwa dasturi zetu tumekuwa tumelelewa kwamba wewe pako ni hapa na huyu pake ni pale, na unapopita kutoka kwako ukaingia kwa wenzako, sasa ndio sasa yasemekana sasa hapo wewe umekata mbarika, hufai kuwa upande huu kwa sababu wewe ni mwanamke.
Naam. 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 Aha.
Lakini maisha yamebadilika, ndio maana saizi tumeingia katika uongozi.
Naam.
Zamani ilikuwa haiwezekani, sasa yawezekana.
Haiwezekani. Which is a good thing. Ni kitu kizuri.
Ni maisha, tuendeleza, tuajenga nchi sote kwa pamoja, twalipa ushuru pamoja, tuendeleza maisha.
Ni maisha. Naam. Na mkumalizia mtazamaji, niko naye Bi Maimuna hapa. Ujumbe wako kwa siku hii leo kwa kina mama pale nje katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya wanawake.
Yeah. Na nafikiri ujumbe wangu Mwanaisha ni kwamba tusivunjike moyo, nafasi bado ziko. Mwenye ujuzi wake ajitokeze, na sisi ambao tumekuwa katika harakati za kupigania haki za kina mama, kazi haijakwisha, kazi ndio imeanza upya sasa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo twaona 2017 ikija, idadi ya kina mama viongozi watajitokeza kwa wengi, na wale ambao wako sasa hivi tungewaambia wawe na msimamo mmoja kama kina mama, waendeleze haki za kina mama na wape moyo wasichana wadogo sasa wanaokuja, ili wapate kujua namna na wao watakavyoweza kuingia, kwa sababu ukifika umri fulani lazima ujaribu kuleta wale wadogo waingie, kama sisi tulivyovutwa na kina mama Kittony, kina mama Phoebe Asiyo, kina Profesa Wanjiku Kabira.
Naam. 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 Naam.
Hawa wote walikuwa mbele zetu na sisi tukaingia, na sisi lazima tuvute wengine sasa.
Mtu wengine. Kwa hiyo mentorship ni muhimu.
Muhimu sana, muhimu sana.
Muhimu sana. Shukran mami. Mtazamaji, basi tulikuwa tunaongea naye Bi Maimuna Mwidau kuhusu masuala ya uongozi na wanawake humu nchini katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya wanawake ulimwenguni.
Asante sana.
Narudi kwa muda usiokuwa mrefu na taarifa za spoti.